Usijiulize ni wapi utapata historia ya mtu wa Afrika na Afrika yake. PAXMUS TV itakuhabarisha na kukupa habari motomoto zinahusiana na masuala mazima ya mambo ya makabila pamoja na historia ya watu na nchi. PAXMUS inahakikisha kuwa unapata unachostahili. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata video mpya ambazo tuna upload. Asante sana na endelea kutizama PAXMUS TV Africa.
I came over to see what was going on. Children started laughing. They're just laughing. It is a crazy laughing, jumping all over the place.
Tanganyika Laughter Epidemic. Mnamo Januari 30 mwaka 1962, Tanganyika, sasa hivi Tanzania, katika shule moja hivi inayoitwa Kashasha ya kanisa ya kulala huko huko ya wasichana, maana boarding school. Shule hiyo ilikuwa karibu na ziwa Victoria na Uganda. Mabinti watatu walianza kucheka hapo shuleni na baadaye waliwaambukiza wenzao hapo shuleni mpaka kufikia idadi ya watu 95 mpaka 159 waliokadiriwa kuwa chini ya umri wa miaka 12 mpaka 18. Dalili hizo za kucheka zilidumu kwa muda wa masaa 6 tu, na walimu hapo shuleni hawakuathirika na chochote, walibaki kupigwa na butwaa tu. Machi 18 mwaka huo huo, shule ililazimika kufungwa na wanafunzi waliamuriwa kurudi nyumbani. Na waza kwamba walirudi nyumbani wakiwa wanacheka hivyo hivyo au la, kwa kuwa wanafunzi wengi walikuwa wakitoka katika kijiji cha shamba. Kucheka huko kulisambaa katikati ya kijiji pia. Kuanzia Aprili mpaka Mei, watu takriban 217 walipatwa na tatizo hili la kucheka, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, hadi kadhalika wakubwa kwa watoto. Shule ilifunguliwa tena ikiwa Mei 21 mwaka huo huo na kulazimika kufungwa tena mwishoni mwa mwezi Juni. Karibuni shule 14 zilifungwa kwa Juni hiyo hiyo. Kicheko kilisambaa mpaka shule ya wasichana ya Ramashenye. Shule hii ipo karibu na Bukoba. Takribani wasichana 48 walipata kisanga cha kucheka. Tatizo hilo liliwapata watu takriban 1000, ikiwemo wanafunzi na jamii kiujumla, huku ikiripotiwa kuwa ugonjwa huo unaosambaa na kuathiri magrupu yenye lika sawa, na wakaongeza kusema ugonjwa huo huanzika kwenye mfumo wa neva, wakaita kuwa ni Mass Psychogenic Illness, yani MPI, miezi 6 mpaka 18. Baada ya kutokea tatizo hili, hatimaye lilikwisha na watu walipata madhara mbalimbali kama kuzimia, kupata shida ya kupumua na maumivu.